Mimi yaani najua kila mtu anajua kama nishaolewa. Atakuja kujaje kwani?
Hawezi kuja kabisa. Wale wakija wanataka shari. Yaani mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu sumu.
Mshika na mwanaume mwingine unamfukuza.
Huyo. Sijui kama itatokea lakini ikitokea kibahati mbaya.
Unajua katika maisha usimwamini mtu 100%.
Ya, hiyo ipo. Lakini ikitokea kibahati mbaya bro, sawa, wewe mwanamke wewe umeshaona mwanamke wako anatoka nje bro, hawezi kuvumilia. Lazima ataenda kwao tu.
Eh bane, chawa nimefika hapa. Chawa nimefika hapa kwa Young Fisi. Eh bane, toka alivyochukua jiko mimi sijakuja kumsalimia. Ndio maana nimekuja hapa kuja kumsalimia Mama Muya. Mke wa Young Fisi ndio huyu. Sana meremeta jamani, mchukua kifaa na wanaume wenzangu tu tunajitahidi sana kuchukua vifaa. Sio unachukua mwanamke ovyo ovyo eti ni mwanamke. Unasikia bana? Kwa nataka nimsalimie mama ya vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona siku hizi mbona upo kimya kwa nini?
Nipo.
Upo?
Ndio.
Hivi Young Fisi kama Young Fisi ulimpendea kwa sababu ni msanii au ulimpendea kwa sababu ana sura nzuri?
Mapenzi sio mpaka nipende usanii, hapana.
Yeah.
Yeah.
Hivi pako leo na Young Fisi, watu mitaani walikuchukuliaje eti hapana msanii wa atulii, mara iko na huyu, mara iko na huyu. Kweli maneno mengi kuambiwa na watu.
Waseme tu kawaida hiyo.
Kawaida hiyo.
Yeah.
Hivi unampenda Young Fisi asilimia ngapi?
100%.
100%.
Yeah.
Ina maana umchiti kabisa.
Siwezi.
Eh bane, napiga story kijiweni, story kijiweni. Niko na Young Fisi, mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto ndio my sweet wake. Kwanza jina mnaitwa nani vile?
Yeah, anaitwa Anita.
Anaitwa Anita. Jamani, kumbe mkiwa mwanamke Anita wanawake wazuri sana. Yaani wanawake wana sura nzuri, yaani kuongea kwao, yaani utakuta mtoto anaweza kuvunja biskuti hawezi. Sikia, msanii anatakiwa awe mfano bora wa kuigwa. Young Fisi, inakuwaje baba?
Shwari bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona leo story kijiweni naona mke wako ameng'aa, unang'aa vipi? Mnaidiana vipi?
Mbona nipo nyumbani bro? Kung'aa.
Na?
Mbona niko uchafu, niko nyumbani.
No, unapendeza pendeza bana.
No bro. Sisi tu tunajiandaa kwenda kwenye sherehe hapo.
Hivi wewe na mke wako, eh? Hivi toka sasa hivi paka umchukue, mnidumu miezi mingapi?
Bado tunaangalia miezi miwili.
Miezi miwili.
Yeah.
Kabisa miezi miwili na ukamchukua moja, unasema miezi miwili kumuoa, miezi miwili katika mapenzi, sijakuelewa.
Amesikia kudumu na mke wako mga.
Hamna, yani hivyo mtongoza hadi ukafikia kutoka kumuoa, mlidumu naye miezi mingapi?
Kama miezi minne hivi nikizani.
Miezi minne.
Yeah.
Ukaona chombo kinakufaa hicho, ukaona umchukue moja kwa moja.
Yeah.
Anita, vipi sasa hivi upo ndani ya nyumba, umeolewa, umeweka mjengoni. Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia sawa tu. Yeah.
Unajisikia sawa?
Yeah.
Kwa hiyo vipi Young Fisi vipi? Vipi mapenzi moto moto vipi? Unaonaje kwake? Mashallah mashallah ile malafudavi nini? Unaonaje?
Kawaida tu.
Kawaida tu.
Yeah.
Yaani unapokuwa naye unasahau shida za dunia. Sema kweli, unapokuwa naye unasahau shida za dunia. Inawezekana unapokuwa na Young Fisi au tamani kuwa mtu mwingine duniani, hata mama yako hata afe, Young Fisi aishi milele.
Mama yangu. Hiyo ipo hiyo.
Haipo hiyo. Kwanza ilitokeaje mpaka ukatokea kumpenda Young Fisi?
Kumpenda Young Fisi, yaani tulianza kwa mazoea. Gisi tulianza kama mazoea tu. Ndugu sana nitongozaga. Tukapendanaga.
Sasa tuingie nyuma kidogo pale Young Fisi. Na unasinzia nini? Tuingie nyuma kidogo. Sasa hivi True Music haijaeleweka. True Music haieleweki. Mara Young Fisi katoka kama hajatoka. Mara nani Datone Gwiji sijui ametoka na ametoka kweli. Wewe na wewe unatarajia lini utatoka au vipi? Kwa maana sasa hivi mnasikia ndo mbaya eti sijui True Music wanaenda kwa waganga, sijui wanaenda wapi. Hizo taarifa. Kwako wewe kama Young Fisi unazichukuliaje? Unajichukulia na uzito gani?
Bro, unajua palipo maembe au palipo matunda sehemu zote ndio waga unapigwa mawe miti siku zote, na pale ambapo kwa kizuri siku zote waga kinasemea. Yo, kwa ukiona si mambo mengi mengi anasema, oh, nasikia ngine kundi nasemea. Ukisikia mziki wa kambi mzima, wanawahi wapi? Wanawahi sisi. Yani wanaangalia kile kizuri ambacho kilikuwa kibora.
Mbona wa jamaa mbona hawafanyi vizuri? Kwa hiyo ni kawaida. Alafu mama masuala mimi kutoka True Music waga sikuwahi kuongea hivyo. Mimi niliwahi kuongea tu itabanika siku ambayo nitawajulisha kama niko True Music ama nimetoka True Music. Na mimi nishawaambia mimi bado sijatoka True Music. Kwa hiyo ama habari ati mimi nimetoka True Music, nimeshasikia ametamba sana, watu wanaongea sijui Marekani, sijui mkambi. Mara unasikia watu nikipita mitaani wanasema brother yule ametoka nini? Mimi sijui niwaambieje. So mimi sijatoka True Music kama hivyo. Ila Dalton ndo ameokoka.
Sasa hivi kwa gharama yako sasa hivi anayekutumia nani mzuri ya Young Fils akufanyie gharama kwa siku inakuwa shilingi ngapi? Eti ili upendeze wewe, nywele sijui nini, mavazi, mafuta. Kwa siku shilingi usiwe nafiki kwa sababu ni msanii. Sema ukweli.
Kuhusu gharama yangu ni vitu vyangu, siri yangu mimi na mume wangu.
Wewe na mume wako.
Yeah.
Kwa tuambie sisi machao tujue.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Haipo hiyo.
Haipo. Nakuona eti ndio mke wa Young Fils huyu, lakini mtoto mzuri bana vipi? Sisi kamuingilia. Ushakuta vijana kama wao changamoto wanakuwepo katika bombani au wapi? Maneno kama hivyo, wajawahi kukuta hata vijana wanakuongelea ongelea vibaya.
Yaani najua kila mtu anajua kama nishaolewa. Atakuja kujaje kwani?
Hawezi kuja kabisa. Wale wakija wanataka shari.
Ah.
Yaani mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu sumu.
Eh bana. Jamani sisikia mume wa mtu nini?
Mume wa mtu sio sumu bro.
Mume wa mtu?
Maana wanaume tunaruhusiwa kuoa hadi wanawake 7, hiyo ipo. Lakini mwanamke bro, mwanamke hawezi kuzaa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Lakini mimi mwanaume ninaweza kuzaa na wanawake hata 10 kwa wakati mmoja. Hii ipo.
Alichokiongea Young Fils eti mke wa mtu sumu, lakini mume wa mtu sio sumu, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini kwako umejisikiaje?
Kawaida yake.
Kawaida yake. Kwa maana akichukua mtu mwingine amlete hapa unajisikia poa tu.
Haya maamuzi yake. Yeah, mimi siwezi nikamkataza kwa kitu.
Sasa lakini akichukua mwingine utafanya vurugu hapa, kitachimbika hapa.
Kawaida mwanamke inachimbika tu.
Lakini ukishikwa hapa anakufukuza. Wewe ukimshika na mwanaume mwingine unamfukuza.
Huyo? Sijui kama itatokea, lakini ikitokea kibahati mbaya.
Unajua katika maisha usimwamini mtu 100%.
Yeah, hiyo ipo. Lakini ikitokea kibahati mbaya bro, sawa, wewe mwanamke wewe umeshaona mwanamke wako anatoka nje bro, hawezi kuvumilia. Lazima ataenda kwao tu.
Neno la mwisho kwa mpenzi wako, kwa mume sio mpenzi wako, kwa ni wako, kwa sweet, my baby, my chocolate, Young Fils, neno la mwisho kwake unamwambiaje? Toa kwanza mkono, toa kuone sura vizuri. Hatari ni hatalia. Kwa nini?
Kisa nimesema mume wa mtu.
Hatalia.
So sumu.
Basi ana jambo, neno la mwisho kwa mpenzi wako.
Sina ya kumwambia.
Kwa nini? Hauna kumwambia kwa nini tuambie?
Sina tu.
Kwa nini?
Sina kubwa.
Jamani, Anita amesema eti ana neno la kumwambia kwa maana mume wake tayari ashamboa, amesema eti mume wa mtu sio sumu. Amemboa, yaani inaonyesha kwamba anamchiti, unamchiti kweli?
Mimi kumchiti mke wangu?
Yeah?
Hamna, mke wangu kwa mimba bro.
Kwa mimba.
Yeah, sisi nikamchiti.
Yaani ukichiti kufa leo.
Hamna, na unahofia mtoto wangu bro. Tunajua si wabembe wako tunaamini mambo ya hivyo hivyo sana.
Unaweza kumchiti mke kwa mimba kaza, usikichiti anaanza kufa.
Na sisi siwezi nikamchiti tu daima bro. No.
Unampenda sana.
Yeah, nampenda.
Basi muombe msamaha ulioongea kwa maana amechukua community, mume mtu sio sumu, muombe msamaha tuone hapa.
He? Msamaha bro.
Muombe msamaha, upige magoti tuone hapa.
Yeah, ipo hiyo bro.
Haipo.
No.
Kampigia mke wako msamaha kazi umemkosea.
Msamaha kumdomo lakini magoti bro no. Huyu kwa mke.
Neno la mwisho kwake. Neno la mwisho kwa mke wako Anita.
Nampenda, antunzie tu mtoto wangu tumboni basi.